Ikiwa zimesalia saa chache kabla ya kuchezwa mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia kati ya Tanzania dhidi ya Morocco, mchezo huu ukiwa unacheza saa 4 usiku wa leo Novemba 21, 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA wametangaza kutoa jezi 1000 kwa mashabiki watakaokuja uwanjani leo kuisupport Taifa Stars, na taarifa hiyo imetolewa na afisa uhusiano wa TPA pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, GERSON MSIGWA.
Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tunajua zimebaki saa chache kuelekea kwenye pambano letu muhimu kati ya Taifa Stars na Morocco, Simba wa Atlas. Ni pambano muhimu, nchi yetu tunahitaji matokeo. Tumepata matokeo kule Morocco kwenye pambano letu la kwanza dhidi ya Niger kule Marrakesh. Sasa tunataka matokeo Dar es Salaam. Hatujali majina ya watu, hatujali ukubwa wa majina, tunakwenda kucheza, tunataka point. Na kama alivyosema Clifford, hii ni safari yetu ya kampeni yetu nzito, inaitwa Operation Samia Kombe la Dunia. Tuseme wote, Operation Samia Kombe la Dunia. Hii ni operation maalum tunaianza. Nchi yetu tumefanya vizuri kikanda, tumefanya vizuri sana kwenye timu ya taifa. Tunacheza michuano ya CECAFA, tumefanya vizuri mara nyingi. Tumefuzu AFCON mara tatu, mwakani tunakwenda Ivory Coast. Sasa tunataka twende kimataifa zaidi, twende nje ya bara la Afrika. Safari tumeianza juzi katika pambano letu dhidi ya Niger. Leo siku ya pili kwenye pambano letu dhidi ya Morocco. Ushindi lazima. Lakini pamoja na hayo yote, wote mtakumbuka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko mstari wa mbele katika kuchagiza ushindi wa Taifa Stars. Ameshafanya mambo mengi makubwa kwa ajili ya Taifa Stars. Tukianza kwenye michuano hii ya kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia 2026, Mheshimiwa Rais ametoa ndege, imepeleka timu yetu Marrakesh Morocco, imeirudisha Tanzania. Kwa hiyo ajenda ya kuichosha timu kwa safari hakuna. Hilo jukumu kalifanya Mheshimiwa Rais. Bao moja walilofunga Mheshimiwa Rais kama kawaida hana mbambamba, ametoa milioni 10, Taifa Stars walikabidhiwa wote, mmeona. Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, akasema nataka Watanzania wote waende wakaishangilia Taifa Stars. Akaamua kulipia tiketi zote za mzunguko katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo leo hii watu wataingia bure kwenye uwanja kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amelipia viti vyote vya mzunguko, watu wajae uwanjani tuishangilie Taifa Stars kuanzia saa 4 hiyo usiku mpaka tupate matokeo. Tutakuwa yani sasa hivi tutakuwa tunakwenda mwendo wa kupata matokeo mchana na usiku. Usiku wa manane, mchana na usiku tunapata. Kwa hiyo na leo tunataka tupate matokeo. Sisi wa Tanzania tutakuwa washangiliaji namba 12. Mheshimiwa Rais kalipia viti, twende tukashangilie. Lakini kama nilivyosema kwenye Operation Samia Kombe la Dunia, wako watu wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na mimi nataka nichukue nafasi hii kutoa wito, watu mbalimbali wajitokeze tuunge mkono timu yetu ya taifa. Tunazo timu nyingi, lakini leo tunazungumzia Taifa Stars. Watu wameamua kujitokeza kuunga mkono Operation Samia Kombe la Dunia. Mtu wa kwanza aliyejitokeza ni Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA, Tanzania Ports Authority, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari. Wao waliposikia tu Operation Samia Kombe la Dunia wakasema tumo, na hiki walichoanza ni bashraf, yani ni kianzio tu. Leo hii watu watakaokuja uwanja wa Benjamin Mkapa kutazama, wale watakaowahi mapema, tutagawa jezi za Taifa Stars, original jezi ya Taifa Stars kwa watu 1000. Original jezi kwa watu 1000. Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA wametoa jezi hizo, tunawapatia wavae jezi za Taifa Stars waingie uwanjani wakashangilie. Na watu wengine mnaweza mkanunua jezi za Taifa Stars muingie uwanjani tuishangilie timu yetu.
Tuihamasishe huko maeneo mbalimbali, kwa sababu huo ndio uzalendo, ndio kuishangilia. Na unaponunua jezi ya Taifa Stars unachangia timu, unachangia uendeshaji wa timu. Kwa hiyo Watanzania tuanze kuvaa uzalendo wa kuchangia timu yetu ya taifa. Kikosi kimesukwa kizuri, kiko tayari kwa mashindano, kwa kuleta ushindani wa kweli. Kama wao wamebandika wa Ulaya na sisi wa Ulaya tunao. Kama wao wamebandika wa Australia na sisi wa Australia tunao. Wao wakiweka wa Marekani na sisi wa Marekani wapo. Ukiweka sijui, yani wewe, yani ni bandika bandua, inaitwa Operation Samia Kombe la Dunia. Sasa mimi sitaki kusema mengi. Hapa ninaye dada yangu Beatrice Jairo. Yeye ni afisa uhusiano kutoka TPA. Naomba msikilize maneno yake na muyachukue, na watu wengine wahamasike kuja kuunga mkono maendeleo yetu ya michezo, waje kuunga mkono timu ya taifa, Taifa Stars. TPA wameanza na wengine watafuata baada ya hapa. Karibu sana Beatrice.
Katibu Mkuu, ndugu wanahabari, habari ya mchana. Niko hapa mbele yenu kwa niaba ya mkurugenzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Nimekuja kumwakilisha kugawa hizi jezi 1000 ambazo tumeona tuunge operation ya mama. Mkurugenzi mkuu amewiwa kutoa jezi hizi kwa ajili ya Watanzania ili waweze kuja kushuhudia mechi yetu leo usiku, lakini pia ni kama kuunga mkono juhudi ambazo Mama Samia Suluhu amekuwa akizifanya kwa vijana wake pindi wanaposhinda. Kwa hiyo TPA tumetoa jezi hizi, tunajua kwamba hazitoshi, Watanzania wako wengi wanahitaji jezi hizi, ila hii ni kama kianzio, tutaangalia tena huko mbele kama tunaweza kuendelea kutoa. Lakini pamoja na hayo niseme niombe kuwakaribisha taasisi zingine na ofisi binafsi waweze kuunga kampeni hii, kazi nzuri anayoifanya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi naomba niseme ninawatakia wana michezo wetu wa Taifa Stars michezo mema leo watakapokuwa wakifanya. Tunatarajia kupata ushindi kutoka kwao, maana michezo kwanza ni afya kwa miili yetu ambayo
Lazima tuiboreshe,
ambayo ni lazima tuiboreshe mara kwa mara, kwa sababu tusipoiboresha tunakuwa na magonjwa mengi. Hivyo ninawatakia heri katika mechi ya leo. Ushindi ninaamini tutaupata, lakini pamoja na hayo niseme nawakaribisha Watanzania wote kwa ujumla na wadau watakaokuwa wakitazama waendelee kutumia bandari zetu, kwani bandari ni lango la kitaifa, kimataifa pia. Kwa kutumia bandari zetu watatusaidia kuendeleza kuleta uchumi, kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini pia na kusaidia pindi tunapokuwa na michezo kama hii, kwa sababu tutakapokuwa na uchumi wa kutosha, TPA tuna kawaida ya kurudisha baadhi ya faida tunayoipata kwa jamii, tunaita CSR kwa kizungu wanasema. Yeah, ni hayo tu machache. Naomba niwatakie michezo mema ndugu zetu wa Taifa Stars. Ninategemea ushindi mkubwa kutoka kwao. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante. Beatrice hajataka kusema kitu kimoja. Amesema kugawa jezi kunaanza na waandishi.